Natamani Bwana aweze kutufunulia haya, atuambie, atusaidie kwamba shida yetu iko wapi, ili atuondoe hapo, ili damu yake ipate kuwa na uweza na mamlaka kwetu sisi, ikatutakasa, kwa sababu alikufa mara moja, hakurudi tena msalabani na hatarudi tena. Hata kama damu itashindikana kututakasa, bado hawezi rudi tena. Ndio maana kuna watu kuzimu wanasubiri kwenda jehanamu, kwa sababu hawezi kurudi tena. Lakini kama mimi nimepewa neema na wewe umepewa neema ya kuishi, tunamtaka Yesu aseme na sisi, atuambie, atusaidie, atufundishe, atuhekimishe wapi tunashindwa, atutoe hapo, ili kuweza kuruhusu damu yake iweze kuwa na nguvu na mamlaka katika maisha yetu. Nikisema wacha tuende kwenye nyingine. Ngoja nihame. Ni angalau nimalize hizi kabla sija hizi dakika 10 nilizobaki nazo. Mengine tutakuja kuangalia huko mbele tukienda. Waebrania 10 mstari ule wa 4 anasema, Waebrania 10 mstari wa 4 anasema, maana haiwezekani damu ya mahafali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Bwana alijitoa yeye kama dhabihu, kwa sababu pamoja na kwamba ile damu ya wakati ule wa taifa la Israeli wakiwa wanatumia damu ya mahafali, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, ilikuwa na uwezo, iliwekwa uwezo wakati huo wa kufanya hayo kwa ajili yao, lakini si kwamba ina uwezo wa kuondoa. Ila Yesu Kristo alipotoka mbinguni akaja akatolewa yeye kuwa sadaka ama dhabihu, akaweza kutufanya sasa sisi tuweze kupata sasa lile ondoleo la dhambi la moja kwa moja, ambalo kwa damu yake sasa sisi tunatakaswa, kwa sababu yeye ndo amefanyika kuwa dhabihu na toleo. Akatoa mwili wake akawa sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yetu sisi, kwa sababu dhambi haikumpendeza Mungu. Damu ya Yesu ni muhuri, ni seal, ni muhuri, ni muhuri. Chochote ama tuseme kanuni, maagizo, sheria, chochote. Ndio maana tulisoma pale tukaona jinsi ambavyo Musa alikuwa ili aweze kuchukua kitabu asome, amemaliza, ili vitu vitumike, ilikuwa lazima damu ichukuliwe. Vile vyombo vya madhabahuni vilikuwa vinaoshwa na damu, vilikuwa vinasafishwa kama vile sasa mmeweka sio manini hizi, damu ndio ilikuwa inapaka. Kwa hiyo ikishapakwa pale inakuwa takaso. Sasa damu ni seal, kwa sababu baada ya kutakasa ndio inagonga muhuri. Sasa hiyo damu ya Yesu inagonga muhuri kuthibitisha usafi wa mahali, kuthibitisha mtu huyu alivyo. Sasa damu ya Yesu ndio inafanya hivi, na ikiweka ile sili yake, yani kigonga muhuri wake, ndipo sasa naonekana katika ulimwengu wa roho kupitia ile seal, hiyo muhuri ambao uliogongwa mahali hapo. Na huo muhuri ama hiyo sili ambayo inagongwa ndiyo ambayo inatuingiza kwenye agano, kwa sababu muhuri yani inatuingiza kwenye agano kwa maana kwamba tukija katika ulimwengu wa damu na nyama, tunapotaka kufanya ni biashara ama kuingia kwenye mapatano fulani, sijui unapangisha mtu nyumba, sijui unafanya nini, sijui mna mambo tu ambayo yanatuingiza kwenye kuingia kwenye makubaliano. Makubaliano yale lazima yawe na jinsi yatakavyosimamiwa mpaka yatakavyotengenezwa na kusimamiwa mpaka makubaliano yale yabebe uhalali. Uhalali mojawapo Wa makubaliano ni muhuri, kwamba chochote kikigongwa muhuri. Ndio maana hata kiofisi, barua yoyote ya kiofisi isipogongwa muhuri inaweza isitambulike, kwa sababu hata kama ni nembo, mtu yeyote anaweza akaprinti nembo, lakini muhuri ndio unathibitisha. Sasa ndio maana tukasema kwamba damu ya Yesu ni muhuri wetu. Sasa kama damu ya Yesu haionekani, kama tulivyoona kwa taifa la Israeli, ilikuwa ulinzi walipoweka kwenye miimo ya milango na chini kwenye vizingiti, lakini ilikuwa pia ni muhuri kwamba waligongewa, ule ulikuwa ni muhuri wamegongwa. Sasa na sisi hali kadhalika, kwa sababu damu ya Yesu inatuingiza kwenye agano, kwenye agano ambalo litatupatia sisi sasa kutambulika katika ulimwengu wa rohoni ya kwamba sisi ni mali ya nani. Na ili damu ya Yesu inapatikana kwenye mwili wake Yesu. Na Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, kisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 6. Yohana sura ile ya 6 mstari ni wa sura ya 6 mstari ni wa 53 mpaka 54. Taanza 52. Yohana sura ya 6 52 mpaka 54 anasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Hiyo yote walisema hivyo kwa sababu Yesu alisema huko juu. Ukisoma mstari wa 51 anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hawa wakachukua kimwili ya kwamba ni kula mwili kama kula nyama, lakini Yesu alikuwa anamaanisha kilichoko ndani yake. Kwa maana sasa sisi tunakuja kwenye neno na damu yake takatifu, kwa sababu ndani yake kulikuwa na damu iliyobeba uhai, ambapo damu hiyo sasa ndio alikuja akasema 53 sasa anasema, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ile ya mwisho. Unaona hapo sasa tunaona kabisa kuna muhuri kwenye damu ya Yesu, ambaye muhuri huo utatoa utambulisho wangu mimi hata siku ya mwisho nitaondoka. Kwani wakati Yesu alipoenda makaburini, aliposhuka kuzimu, basi makaburini, aliposhuka kuzimu, akaenda akawatoa wale walikuwa wanastahili kutoa. Nafikiri ni nini kiliwafanya watolewe? Wale walitolewa na muhuri huu wa damu ya wanyama, kwa sababu wale ambao waliishi katika haki walitunzwa na kulindwa na agano lile la wakati huo la mwilini. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa hajaja na walikuwa hawawezi kuingia mbinguni, kwa sababu ilikuwa lazima yeye sasa amalize kazi yake ndiposa watu waingie mbinguni waweze kuingia. Na ndipo alipomaliza akasema imekwisha, akashuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu aliwatambuaje? Ni kwa sababu kulikuwa na muhuri. Wale watu walikuwa kule, lakini walikuwa sio wa shetani. Wale watu walikuwa wako kule, lakini ilikuwa sio mali ya shetani. Na ndiyo maana hata leo Bwana ananichukua, ananipeleka kuzimu. Nini ambacho kitanifanya nitoke kuzimu salama? Ni muhuri wa damu yake. Bila damu ya Yesu hautoki kule salama. Mapepo utawaona, utapishana nao, lakini hawatakufanya kitu, kwa sababu kilichokufunika hawawezi kukigusa. Ndio ulinzi ambao tunaozungumza ya kwamba damu ya Yesu ni ulinzi ambao hakuna mtu anaweza akapenya, hakuna nguvu wala mamlaka. Na nguvu ya mwisho na mamlaka ya mwisho tunayoitambua kuhusiana na damu ya Yesu ni mamlaka ya shetani. Na kama mamlaka ya shetani haina uwezo, sasa ni nini? Ni taabu, ni dhiki, ni adha, ni chakula huu ugali huu ambao chakula asubuhi jioni naenda kuutoa mwilini. Ni nini? Ni nguo ambayo ndio itamfanya mtu. Sasa ukija ukiangalia unaona kwamba damu ya Yesu ni muhuri wetu. Na ili basi damu hiyo iwe muhuri wangu, kanuni lazima nikae kwenye kanuni. Hawa sasa Yesu anatangaza sasa kwamba yeye, ninyi mnavyoniona mimi katika mwili, lakini ndani yangu kuna uzima. Atakayekubali akachukua kile kilichoko ndani yangu atakuwa na uzima, na mimi Nitamfufua siku ile ya mwisho. Unachukua nini kutoka kwake? Zile kanuni zake, sheria zake, maagizo yake, ukaishi sawa. Kama tulivyoona taifa la Israeli, walipewa sheria, walipewa kanuni, walipewa mpaka namna gani wamle yule kondoo ambaye wamemchinja, damu yake ikiwa hapo inapakwa kwenye milango, lakini yule kondoo mwenyewe mumle haraka, si yule polepole. Wewe leo unaambiwa kanisani, jamani, tumeambiwa tuna wiki nzima maombi, Bwana ametuambia, unasema mimi nitaenda siku mbili tu, sio wataniona. Alafu nategemea kile ambacho Mungu alisema kifanyike ama alikusudia kifanyike mpaka akakusanya kundi lake. Wewe uliokuja siku mbili unataka utembelee baraka hizi ama utembelee kile ambacho Mungu atafanya, hautapata, sababu uko nje ya kanuni. Hawa wale ambao mule haraka haraka, tena mule upesi, tena mule mmejifunga mshipi, tena mule alisema mimi kwa lazima kufunga mshipi, si hamna lazima bwana, ishu sikula tu, sinile. Kuna kanuni, hautapata. Ndio maana twaomba hatupati. Si Biblia imetuambia kwenye Yakobo, twaomba hatupati kwa sababu twaomba vibaya. Kuomba vibaya sio pia kuomba tu maneno mabaya, kuomba kwa kanuni mbaya, kwamba jinsi ninavyoomba nimesema na yale ninayoyaomba. Sasa kama damu ya Yesu ni muhuri ambao unaotugonga sisi, ina maana ili damu ya Yesu iweze kunigongeshea mimi muhuri na nitambulike mahali kokote nitakapokuwepo, niko usingizini ama niko hivi naangalia, niko katikati ya uovu kwenye ubaya, ama niko katikati kwa wenye wazuri, muhuri huo lazima uonekane. Hautaonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, japo Mungu anaweza akaudhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini atakuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wale watu ilipofika wakati Yesu anaenda kuwachukua kuzimu, shetani hakuweza kuwazuia kwa sababu hawakuwa wa kwake. Na wewe sasa, muhuri, damu ya Yesu kama muhuri wako, ukigongwa na muhuri huo, uzima wa Yesu uko ndani yako. Kitu ambacho shetani atakachokuwa anaona hata ashindwe kukumaliza ni ule uzima ulio ndani yako unaotokana na lile agano ambalo umeingia wewe na yeye kwa kuishi na kufuata kanuni zake, hata ule uzima ukakaa ndani yako. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaponea na kuonekana tunakuwa salama, hata kama shetani ameplot mambo gani, lakini unashangaa kwenda kuevuka, kuna kitu ambacho kinaonekana ndani yako, na hicho ambacho kinachoonekana kinatokana na ule muhuri ambayo nimegongwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo muhuri mimi ukinigonga, hata ndio unaweza kufika mahali ukashangaa watu wamepata mabaya, unaona mtu mmoja tu katoka mzima. Moses Kulola alitoa ushuhuda mmoja wakati hizo, akasema walikuwa wanasafiri, sio wanaenda Singida, sio wanaenda wapi kwenye, sio wanatoka ama wanaenda whatever, sio Mwanza hivi, lakini barabara za huko gari kapata ajali, basi pata ajali, yeye akatoka mzima. Anaangalia watu wanavyokufa, anaona watu wanalia hivi, mwenye kulia mama, mwenye kulia. Kitu alichofanya kwa sababu alitoka mzima, kitu gani kilimfanya atoke mzima? Muhuri. Wakati shetani anasababisha uharibifu mahali, hana haki ya kugusa watoto wa Mungu. Ndio maana wakati hata Mungu alipokuwa anapiga kule Israeli, Gosheni aliiacha salama. Kwa nini? Waligongwa muhuri wale watu. Sasa Moses Kulola anasema kazi nilikuwa nafanya sasa yeye ni kuongoza watu sala ya toba zile za haraka haraka za dakika ya mwisho. Mpokee Yesu. Anamhubiria huyu, mpokee Yesu. Akienda kwa yule mwingine ashakata roho. Naenda kwa huyu. Wale waliweza kumpokea Yesu kwa dakika zile za mwisho wakapata nafasi ya kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa amegongwa muhuri. Sasa wewe ukikaa katikati ya waovu, una muhuri ambao unaoweza kuthibitika katikati ya waovu, ukasimama na kufanya kitu, hata kama ni ajali shetani anaisababisha, hata kama ni kitu kibaya, basi kupitia wewe mtu mmoja ambaye una muhuri huu katika ulimwengu wa rohoni, ufalme bado uendelee kufaidika. Hautagongwa muhuri tu kwa sababu ya hivi hivi. Ndio maana nikatoa huo mfano wa nani, wa Kukulola, kwamba kanuni, kukaa kwenye kanuni zake, kukaa kwenye nafasi yake ile ambayo alitakiwa kukaa, ilimpa nafasi ya kutokuguswa na shetani. Maisha yake hayakuguswa. Mungu hatazuia ajali isipatikane. Mungu hatazuia usiingie mahali pabaya. Ataachilia uingie kwa sababu uko na hao ambao wanaoangamia, lakini atakulinda kwa sababu kuna agano la muhuri kati yako wewe na wao kupitia damu yake takatifu ambayo wewe umeishi katika kanuni zake, hata damu yake ikawa na uwezo sasa wa kufanya kazi yake kwako katika utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ndipo pale ninaposema ya kwamba kanisa linatakiwa lipokee ufahamu, na nimalizie hapo. Haya mengine sasa tutakuja ngoja nione. Kanisa, hakuna kitu kizuri ama cha kung'ang'ania kama kupokea maarifa, kupokea ufahamu wa kimungu ama wa neno la Mungu, ili basi huo ufahamu ndio utakuwezesha wewe kufanya sasa yale unayotakiwa kufanya, hata uweze kuwa salama mahali ambapo ulikuwa sio salama. Unaweza, mimi sisemi hapa tusiombe, tunaomba, hata mimi naomba. Lakini unaweza ukawa muombaji mzuri sana uliyekosa ufahamu, na ukakosa ufahamu na ukaangamia na wanaoangamia, kwa sababu huna ufahamu. Na ufahamu hupati mahali kwengine kokote isipokuwa kwake neno la Kristo. Yesu akawa anawaambia hapa, mimi ndio chakula, kwamba ninayoyasema yasikieni, na mimi damu yangu mtu akiinywa atakuwa salama, maana atagongwa ule muhuri. Neno langu mlifuate, mlitendee kazi. Damu yangu itawagongea muhuri, itawalinda, utakuwa salama katikati ya dunia hii ambayo ni mbovu na ni mbaya. Mimi na wewe tutakuwa salama. Hatuna maana kwamba shetani, kwa damu yako takatifu. Nami Bwana ninaomba, ikiwa ni mwanzo wa maisha yetu mapya katika damu yako, ninaomba ukafungue malango yetu, ukafungue njia zetu, Baba yangu na Mungu wangu, na ukatulinde. Kila silaha adui aliyoinua kinyume na nafsi zetu na maisha yetu na ndugu zetu na watoto wetu na kazi zetu na utumishi wetu, wacha damu yako takatifu ikatuzingire na kufanyika ulinzi. Kwa damu yako takatifu adui asiweze kupenya fensi hiyo ya damu yako hata kutufikia na kutuharibu. Na kila mishale iliyoachiliwa na adui ili kuweza kutufikia ikakutane na damu ya Yesu ambaye Bwana unaiachilia sasa, ikasafisha na kutakasa nafsi zetu, ikasafisha na kutakasa fahamu zetu. Mahali popote ambapo adui amepenya katika maisha yetu, damu yako takatifu inapopenya ndani ya nafsi zetu sasa, kusafisha na kutakasa kila uharibifu ambao shetani amepenyeza, ikakutane na damu ya Yesu. Kila pando la adui lililopandwa ndani yetu likakutane na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikaunguze, maana damu yako ni moto. Damu yako ikaunguze, maana damu yako ni moto. Damu yako ikaunguze, ikaunguze na tukabaki salama. Kwa damu yako takatifu tunaomba Bwana ukatugonge muhuri wako, tukaishi katika siri ya Roho Mtakatifu. Kama tulikukosea huko nyuma, Roho Mtakatifu akakaa nje, akabaki akitushawishi namna ya kurejea ndani. Ninaomba Bwana, kwa neno lako la leo na kwa damu yako uliyoiachilia kwetu leo, naomba ikatakase nafsi zetu. Damu yako takatifu ikaruhusu Roho yako Mtakatifu akayarejelee makao yake ndani yetu, na akakae pamoja nasi, akale na kunywa pamoja nasi, akituongoza na kutufundisha na kutushauri na kutusaidia na kututakasa. Ni kwa damu yako takatifu ukatuhifadhi kwa uweza wako na mamlaka yako, tunajichovya ndani ya damu yako tukakae salama. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na watu tuseme amen.